Mheshimiwa DC anaingia kwenye mfuko hapa. Naona kuna jambo hapa. Mheshimiwa DC hapa ana jambo.
Hivi akina mama mgawane.
BMG pamoja daima. Mtazamaji, kama unavyoona, huyu ni mkuu wa wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Juma Sweda. Tumemkuta yuko shambani. Mheshimiwa, hongera na kazi.
Asante.
Tunaona unapambana.
Napambana.
Uzoefu huu wa kilimo mkuu, tunaweza tukasikia mawili matatu kutoka kwako, umeupata wapi?
Tangia mtoto nilikuwa nalima. Nilikuwa nalima tangia ukiwa mtoto.
Kijiji gani hicho? Kijiji gani?
Nilikuwa nalima, nilikuwa Magu.
Magu. Kwa wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima.
Ilikuwaje ukageukia kwenye mambo haya ya utawala? Haya mambo ya utawala.
Niliposoma ndo nikabadilisha tena fani.
Lakini pamoja na kwamba wewe ni mkuu wa wilaya bado kilimo hujaacha.
Sijaacha. Na wala siwezi kuacha. Kilimo ni kilimo, ni kila kitu. Huwezi kula kama hujalima. Kwa hiyo lazima ulime.
Okay. Kuna watu ambao sasa hivi
Huwezi kuwa na chakula cha kutosha kama hujalima.
Hii inaleta hisia gani kwa wananchi wako wakiwa wanakuona unalima na wao wanalima hivi, umewakuta wako shambani, umejumuika nao?
Nahamasisha walime sana bila kuchoka. Walime sana bila kuchoka. Kwa sababu bila kilimo hakuna maisha.
Ndio.
Bila kilimo kutakuwa na njaa.
Okay.
Hakuna chakula cha kutosha katika maeneo yao.
Okay. Kwenye ratiba zako za kuwatumikia wananchi huwa unapanga kama hivi kuwatembelea mashambani ama leo imekuwaje?
Leo huwa napanga. Kila mwaka huwa nawatembelea.
Ndio.
Huwa nalima nao, kuwapa moyo kwamba wako peke yao.
Ndio.
Serikali yao iko pamoja nao.
Hii inatoa fundisho gani pia kwa wataalamu wengine ama watendaji wengine wa serikali?
Wasio wazembe.
Ndio.
Wafanye kazi kwa vitendo. Wahamasishe kilimo kwa vitendo.
Okay. Tunashukuru sana Mheshimiwa DC.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana. Mungu abariki sana.
Huyu ni Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Misungwi hapa mkoani Mwanza, Juma Sweda.
Ninyi hamwezi kulima.
Kamera BMG imekuta mkuu wa wilaya amekuja hapa na wataalamu wake. Mheshimiwa DC, tunaona unaunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa DC.
Ndio. Ndio.
Pengine hiki ambacho DC anakifanya kinatoa hamasa gani kwa wananchi katika wilaya hii ya Misungwi?
Yaani kinachoonekana kwa wananchi kuhamasika zaidi ni kutambua kwamba swala la kilimo kwa serikali hii ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa wetu Rais wa awamu ya 5 inahamasisha kilimo kwa wananchi kufanya kazi, kujituma, kama ni mkulima afanye kazi kweli kweli.
Ndio. Ndio. Hayo ni maneno kutoka kwa katibu tawala wilaya ya Misungwi. Hajajitambulisha majina yake. Hebu mtazamaji akufahamu kwa uzuri zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Peter Sabato. Niko hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuhamasisha wakulima wetu kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa maisha yao, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha vipato vya familia yao vinapatikana, na vijana sasa ambao wako mitaani waache kuzurura na kukaa vijiweni, wahakikishe kwamba wanaiunga serikali mkono kupitia hili swala la kilimo, maana kilimo ndipo tunapopata malighafi mbalimbali ikiwa ni pamoja na chakula, na maisha yaendelee kwa wananchi wetu, na itatusaidia hata katika kuiongoza wilaya hii kwa mipango mizuri na kupunguza watu ambao wanaokuwa wakizurura mitaani, na ikiwa ni pamoja na masuala ya uhalifu na mambo mengine. Kwa hiyo tupo hapa katika kuhamasisha wakulima wahakikishe kwamba wanaenda mashambani, wanalima na kuzingatia kanuni za kilimo.
Umekuwa mkulima hapo kabla ama umepata hamasa kutoka kwa mkuu wa wilaya?
Kweli swali zuri sana. Katika swala la kilimo, kwa kweli mimi mwenyewe nimetoka katika familia ya wakulima. Kwa hiyo nimekuwa nikilima, hata mimi pia nina shamba langu. Nikitoka kwa kutimiza majukumu ya serikali naenda shambani kulima.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie kila la heri pamoja na wananchi ambao mnaongoza katika wilaya ya Misungwi.
Asante sana.
Na mtazamaji, kama ambavyo umejionea, hakika hii ni hamasa kubwa katika kijiji hiki cha Maganzo. Hii ni kata ya Mondo, wilaya ya Misungwi. Kama ambavyo unaona, mkuu wa wilaya ya Misungwi pamoja na watendaji wengine, viongozi wengine wameweza kuwatembelea wakulima hawa kwa ajili ya kuwapa hamasa. Kazi inaendelea.
Kama unavyoona hapa kazi inaendelea, mazao tofauti tofauti. Kuna mazao ya mahindi kama hivi, lakini pia kuna zao la mhogo hapa. Mzee vipi? Hapa kazi tu.
Hapa kazi.
Naona uko shambani.
Mimi nawapa pongezi kwamba wanaitikia. Msimu wa kilimo umeanza, podi vizuri, wanatimiza malengo yao ili tujitosheleze kwa chakula, lakini pia yatawasaidia katika uchumi wao. Hali inaenda vizuri, mvua zimenyesha, lakini na wanatumia fursa hiyo vizuri.
Aha.
Sisi tunaendelea kuwasimamia na kuwaongoza pale ambapo watahitaji msaada wa kilimo.
Safi sana. Kazi inaendelea. Huyu naye sijui ni mtendaji wa halmashauri ya Misungwi. Hebu tumsikilize. Bwana, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa John Choto. John Choto ya.
John Choto.
Ndio.
Na yeye ni mmoja wa watendaji wa halmashauri?
Ni mmoja kati ya watendaji na ndio mratibu wa pamba wilaya.
Ndio.
Naam.
Okay, hebu tuambie hamasa hii ya kufika kwa wakulima pengine imekuwa ikifanyika mara kwa mara ama?
Hamasa hii imekuwa ikifanyika kila mwaka. Kila mwaka mkuu wa wilaya amekuwa ana juhudi za kutembelea wakulima, kuzindua msimu wa pamba na kuwatembelea wakulima shambani kama unavyoona sasa hivi wakulima wanavyojituma katika kufanya shughuli zao katika mashamba yao.
Okay.
Amekuwa akiwatembelea mkuu wa wilaya kila mwaka kuona, akiambiwa kwamba wakulima kweli wanalima, naye pia nafikiri umemuona nini mkulima mzuri tu. Amekuwa naye akijitoa sana katika swala la kuhamasisha wakulima kulima pamba, kulima mazao mengine ya chakula. Kama unavyoona hapa kuna muogo, kuna mahindi. Naye pia amekuwa akishiriki pamoja na wakulima wake.
Inatoa hamasa gani hii kwa wananchi?
Hii pia hii inahamasisha wakulima, wananchi. Kilimo ndio uti wa mgongo wa sisi wa Tanzania. Bila kulima jamaa watatengeneza njaa. Lakini kwa kujitoa namna hii ni kutengeneza chakula ambacho kinaweza kusaidia kwa kipindi ambacho itakuwa kuna njaa.
Okay.
No.
Basi asante sana, mimi nikutakia kila la heri.
Karibu sana.
Kama unavyoona wananzengo wako shambani na leo BMG tumeweza kuwafikia hapa. Hakika imekuwa ni hamasa kubwa sana.
Akina mama njoni hapa akina.
Imekuwa ni hamasa kubwa sana. Tunapoona viongozi wa serikali wanaotembelea wananchi mashambani kwa ajili ya kuweza kuwapa hamasa, lakini pia na elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajikita kwenye kilimo, mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara.
Akina mama oye. Hamjambo.
Sasa tusikilize mkuu wa wilaya ana nini cha kuzungumza na wananchi.
Akina mama wakitoka hapa wanaenda kupika tena. Si ndio? Sasa na mwine hela ya muntu lwangu. Wangiki batazukaga.
Naona Mheshimiwa DC anaingia kwenye mfuko hapa. Naona kuna jambo hapa. Mheshimiwa DC hapa ana jambo.
Hizi akina mama mgawane. Wewe wengine si waoni akina mama. Haya, hizi hizi.
Hebu hesabu ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Akina mama mkanunue chumvi, muendelee kupika na kula, sawa?
50,000. Hakika huyu ndiye mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda. Pamoja na kwamba amewahamasisha kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini pia amewashika mkono kwa kiasi kidogo cha fedha kama hamasa. Naona ni furaha kubwa sana. Pengine
Tunashukuru sana.
ndio. Mama unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Ndio Regina. Hebu tuambie, tunaona mkuu wa wilaya amekuja hapa amehamasisha, lakini
Mkuu wa wilaya tunamshukuru, ametupa hela wakulima. Tunamshukuru sana.
mnaahidi nini sasa?
Tunaiti kilimo cha mihogo humu, tunalima mihogo.
Ni kilimo kwa kwenda mbele.
Tunalima na pamba.
Na pamba pia, na msimu wa pamba tayari umeanza.
Umeanza tu sasa, tuanze kulima pamba mwezi wa 12.
Basi kila laheri.
Asante.
Ehe, mama unamwambiaje Mheshimiwa DC?
Na kama nile Kiswahili.
Hata Kisukuma.
Pogo hana haya kine nalele muhindi.
Aha. Mama anasema analima muhindi. Basi tuwatakie kila laheri jamani. Umekuwa wasaa mzuri sana, wasaa wenye furaha, hamasa, lakini pia kuhamasisha na kutoa elimu ya kilimo kwa wananchi wa kijiji hiki cha Maganzo, kata ya Mondo, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza.
Hii leo mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda ameweza kufika kwa wananchi hawa kwa ajili ya kuwahamasisha kujikita kwenye shughuli za kilimo cha mazao ya chakula, lakini pia mazao ya biashara. Hapa wanalima mahindi, wanalima mhogo, lakini pia wanalima pamba. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mazao ya chakula pamoja na biashara. Hakika imekuwa hamasa kubwa sana. Tumeshuhudia mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda akishika jembe na kulima, maafisa kilimo wakitoa elimu kwa wakulima, lakini mwisho tukaona mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda akitoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kina mama kama kuwahamasisha, maana wao kina mama wakitoka hapa wanakwenda majumbani kwa ajili ya maandalizi ya chakula kwa ajili ya familia. Kwa hiyo ameweza kuwashika mkono hapa kama sehemu ya hamasa, na kina mama pia wameweza kushukuru sana. Basi nasi BMG Online TV hatuna la ziada kutoka katika kijiji hiki cha Mondo, kata ya Maganzo, wilaya ya Misungwi. Mimi ni George Binagi, GB Pazo. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya BMG Online TV upande wa YouTube, basi tunakuomba ufanye hivyo ili kuhakikisha kwamba unapata habari zetu kwa wakati. Hadi wakati mwingine, bye bye, kaa tayari kwa video nyingine.
BMG, pamoja daima.